Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain, amma ba'du. Darasa letu la leo tunaleta yaliyotelekezwa. Yaliyotelekezwa. Tumeona katika tulivyoanza kule darasa letu la kwanza, yaliyotelekezwa ni zile rakaa zinazoswaliwa baada ya magharibi ambazo zina faida. Unaswali rakaa sita unapewa ibada miaka 12. Sasa leo tunaleta nyingine yaliyotelekezwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ibtaghu rif'ata inda Allah. Ibtaghu rif'ata inda Allah. Fanyeni bidii na piganeni jihadi ya kutafuta cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibtaghu, fanyeni bidii na piganeni jihadi arifata, kwa kutaka cheo inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tutake cheo kwa Mwenyezi Mungu, tupigane jihadi na bidii tupate cheo kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo gani? Kwa kufanya mambo gani? Kwa kufanya mambo mawili. Kwa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume swalla sallam anasema tahalumu amman jahala alaika. Tahalumu amman jahala alaika ni kumfanyia huruma mtu ambaye amekufanyia jambo la kijinga. Tahalumu amman jahala alaika ni kumfanyia huruma yule ambaye amekufanyia jambo la kijinga. Na kumfanyia huruma mtu ni vipi? Ni kuudhibiti moyo wako usiwe ni mwepesi wa kukasirika, lakini ni kuakhirisha adhabu kwa mtu ambaye amekufanyia jambo la kijinga. Hili ni katika vitu vilivyotelekezwa. Leo imekuwa mtu akufanyia jambo la kijinga, unakuta mtu anasema kwamba dawa ya moto ni moto bwana, yeye kapita huku na mimi napita huku. La, katika khuluqul muslim, tabia za Muislamu huwa haziko hivyo. Tabia za Kiislamu ni kumvumilia na kumsubirisha mtu ambaye amekufanyia jambo la kijinga. Hizi ni katika ibada watu wamezitelekeza kabisa. Katika ibada nyingine tuliotelekeza katika hadithi hiyo, watu'tia man haramaka, na umpe mtu ambaye hakupi. Umpe mtu ambaye hakupi. Leo hasa nyinyi akina mama wenye vyama, nyinyi mnasema siwezi kumchangia mtu ambaye hanichangii. Hiyo ni ibada ambayo imetelekezwa na watu wengi. Siwezi kwenda kwa mtu ambaye kwangu haji. Uislamu hauko hivyo. Mtu ambaye hakupi mpe. Mtu ambaye haji kwako nenda kwake. Watu'ti au watu'tia man haramaka, na kumpa mtu ambaye hakupi. Mchangie mtu ambaye hakuchangii. Wewe utakuwa umeingia kwenye jihadi na umefanya bidii na umepata cheo. Na tunaposema rifaa, tunaposema rifata, tuna maana asharafu ni kupata utukufu kwa Mwenyezi Mungu, uluul manzil kupata daraja ya juu, alafu qurbu min Allah, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ukimvumilia mtu ambaye amekufanyia jambo la kijinga, ukamvumilia, unapata rifa. Rifa maana yake asharafu, unapata utukufu, uluul manzila, unapata daraja ya juu, uluul manzil, daraja ya juu, Alafu qurbu min Allah, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini unataka kuyakosa haya? Kwa sababu ya kulipiza visasi ambavyo havina sababu. Kwa hiyo yaliyotelekezwa ambayo tunapaswa turudi, na ndiyo katika tabia nzuri za Kiislamu, katika tabia nzuri za Kiislamu ni kumvumilia, kumfanyia upole mtu aliyokufanyia jambo la kijinga, halafu umpe asiyekupa. Kwa hiyo kwenye vikundi vyenu vya kina mama, mimi siwezi kukata sare ya yule, yeye hachangii mtu yoyote. Akikuletea sare kata, vaa. Ana mchango wa harusi hajakuchangia, we mchangie. Leo kuna tabia ambayo sio ya Kiislamu, anasema Sungusungu kafiwa bana, lazima twende bana, yule mtu bana huwa hachi kwenda kwenye misiba ya wenzake. Uislamu hauko hivyo. Usiende kwenye msiba wa mtu kwa sababu yeye huwa anaenda kwenye misiba ya watu. La, wewe nenda hata kama yeye haendi kwenye misiba. Kufanya hivyo utakuwa umetekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufanya jihadi, kufanya bidii, kutafuta cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye mambo mawili ambayo leo katika jamii ya Kiislamu yameondoka. Kwa nini yameondoka? Kwa sababu ni katika ibada zilizotelekezwa. Mtu amekujibu vibaya, hebu kuwa na simile basi, mjibu vizuri. Nabiullahi Musa alayhi salam alijibiwa vibaya sana na Firauni, na Mwenyezi Mungu aliwaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firauni, yule bwana ameshafika mwisho kabisa wa ujeuri, amevuka kiwango cha ujeuri, lakini akamwambia faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkazungumza naye maneno laini. Sasa iko hivyo, iko hivyo, sio mtu amekanyaga wewe unaweza kumwomba samani, bwana samani, kakanyaga yeye ukamwomba yeye samani, ndio tabia za Kiislamu. Lakini sio kwamba amekanyaga akakomba samani ukamwambia kwani umenikanyaga si ulikuwa unaniona? Mvumilie mtu ambaye anafanya jambo la kijinga, lakini mpe mtu ambaye hakupi. Na hili la watuti ya man haramaka, kumpa asiyekupa, mpaka leo ndani ya ndoa zetu lina tatizo. Ndani ya ndoa lina tatizo. Yaani mwanamume kwa sababu haombwi ujumba na mkewe, haombwi ujumba sasa. Na mimi siwezi kumuomba bana. Kila mmoja ana shida. Hapana, liko hivyo. Hata kama hakuombi we muombe. Wanaume wengi huwa hatuwafanyii matendo wanawake, hatuwachemshi maji, hatuwafulii nguo, hatufanyi nini. Kwa hiyo mwanamke usio kusema mbona hata siku moja hajaniletea maji bwana, naelewa akayafuata. Usifanye hivyo. Kwa hiyo haya ni katika yaliyotelekezwa. Turudi katika khuluqul muslim, tabia za Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.